Sawa sawa sawa.
Hawaje kuongea matako mbele ya wanaume bwana.
Haya. Haya. Haya, asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa walalahoi. Kuna vitu lazima tukubaliane nayo, ya kwamba ukionywa onyika, na kwamba walionywa ya kwamba itawadhuru na itawakuta na itawaramba na mtafinyika, amukusikia.
Onye
Unajua kuna maswala lazima tukubaliane. Pastor Ezekiel, kabla tuende uchaguzi, alionya jamii ya Central Kenya ya kwamba serikali hii ambayo mnataka kuweka kwenye mamlaka itawafinya kwa uchumi, itawakata kwa biashara na itawafinya katika kona zote.
itakula.
Na swa aliwaambia kwamba mkitukana Uhuru Kenyatta jinsi mnaendelea hivyo mtalia. Central Kikuyu Community, jamii ya Gema, bila kufichana, bila kudanganyana, ya kwamba kuna njama kubwa nyinyi kama jamii kutoka Central Kenya mufinywe, muwekwe chini na mumalizwe one and for all hapa Kenya. Kuna Uhuru Kenyatta Muigai, mtoto wa Mama Ngina, ya kwamba Uhuru Kenyatta alijua Ruto kama mkono wake. Uhuru Kenyatta alijua ni nani anafaa kuongoza jamii ya Central Kenya, lakini kwa sababu upotevu ya ukabila, upotovu ya kusikia ya kwamba Uhuru Kenyatta wao viongozi ambao leo wanalia walimtukana Uhuru Kenyatta. Aswa mambo ya BBI, Uhuru Kenyatta aliambiwa kwamba pelekee mama yake Mama Ngina. Mambo ya Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta kumudhinisha kama mgombeaji ya upande wa Azimio. The same same viongozi ambao wako tena ndani ya serikali walimwambia Uhuru Kenyatta, babangu, pelekea Raila Odinga mamako mzazi Mama Ngina. Leo hii babangu Uhuru Kenyatta, ninafurahi sana jinsi umenyamaza. Ninafurahi sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, zidi kunyamaza. Na mambo ya uchaguzi ya South Africa ikiisha, usikuje Kenya, usikuje Kenya, chukua ndege enda UK. Ukiendanga wacha wapambane nao, wataita Limuru 4, Limuru 5, Limuru 6, Limuru milioni 1, lakini solution ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Hadi waende na magoti zao katika milango ya Mama Ngina, hadi waende kwa magoti zao katika nyani, katika nyumba ya Uhuru Kenyatta. No Uhuru Kenyatta, no peace. No Uhuru Kenyatta, no peace. Kwa sababu walimkejeli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba ni mlevi, ni mwizi, ni mtu ambaye ashika akili.
Nobusa. Ni mtu wa bangi.
Mandugu zangu, Central Kenya leo hii Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ni former deputy president.
Ni form.
Ni former. Kwa sababu gani? Amefinywa vilivyo.
Amefinywa.
Mheshimiwa Gachagua apumui. Mheshimiwa Gachagua sahi na William Ruto ni kama mafuta na maji.
Hafanyi duty zake. Anaema.
Mama rafiki zetu kutoka Central Kenya, nataka niwahakikishie bila kuwaficha ya kwamba mkombozi ambaye atawakomboa katika kwenye minyororo ya William Ruto ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Kingpin, kiongozi wa jamii wa Kikuyu ni mtu mmoja, no Uhuru Kenyatta Muigai. Ya kwamba kama Raila Amolo Odinga ulikuwa na chuki na Raila Amolo Odinga, kwa nini mnachukua jukumu mnaenda kuiba mbuzi zake? Mnachukua jukumu mnaenda kukata shamba zake, mnachukua jukumu mnakata miti zake, alafu mnasema ya kwamba maguta maguta akina Moses Kuria. Leo maguta maguta ina maguta nyinyi mwenyewe.
Nini maguta?
Mandugu zangu, Central Kenya, Kenya hii hatutawahi pata kiongozi anayependa vijana, anayejali kabila zote, aliyefanya maendeleo katika pembe zote za Kenya yetu, kila kona, kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Maguta ni
Lakini kwa sababu wachache walijipenda, wakaona ya kwamba Uhuru Kenyatta anapeleka maendeleo kule Nyanza, wakamgeukia nini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Leo nataka kusema hivi, masuala ya Forward, magari ya Soweto, magari ya Eastland, ya kwamba kuna watu wamekaa kwa ofisi wanaona hizo magari ni kama magari ya Wakikuyu. Mandugu zetu kutoka Central Kenya, wakati imewadia, wakati imefika, nyinyi kama jamii kutoka Central Kenya tushikane pamoja, ya kwamba msiposhikana Mjaluo, nataka kuhakikishia bila kuwaficha ya kwamba mtapotea. Without Jaluo no Kikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo.
Kesho maandamano ya Forward.
Kwa sababu gani? Hamutawahi deal na Ruto jinsi tunapambana Ruto head on. Number one, hamtaki maandamano. Number two, mnajificha.
Number 3, mnakaa tu kimala kimala tu. Mjui kama uko ndani ya serikali ama uko nje ya serikali.
Ati kimala kimala.
Sisi tunajua tuko nje ya serikali na tuko ndani ya serikali kwa sababu maendeleo inakuja. Mandugu zangu from Central Kenya, kiongozi anayejali watu, kiongozi wa jamii ya Gema, kiongozi wa jamii ya Gikuyu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio kiongozi wa jamii ya Gema.
Kamano.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wachana na Oscar Sudi, sio rika yako. Oscar Sudi ni mbunge. Oscar Sudi ndio hustler. Oscar Sudi ndio mtu tunajua ya kwamba ni klasi yetu. So ukipingana na mambo ya Oscar Sudi, fanya duty yako kama deputy president. Oscar Sudi ni mbunge kule kwao. So wachana kupambana na mambo ya Oscar Sudi. Hii njamo yenu mkikuja kuambia watu jo Oscar Sudi mbaya, pambana na siasa ya Central Kenya. Wagikuyu mulitaka, Wagikuyu muliita mukapewa, Wagikuyu mulibisha mukafunguliwa, Wakikuyu muliomba mukapewa yale ambayo mlikuwa mnataka. Jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema kwamba nimewapa mwezi 3, ndio hii mnaona leo, ndio hii mwakuta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, na kushauri hivi babangu, usionekane karibu na hao, jifiche kabisa kabisa, wacha wadhulumike, wacha walie, wacha wasiage meno hadi ile siku wakuje kuomba Mama Ngina shosho yangu msamaha, hadi ile siku watakuja kuomba babangu Uhuru Kenyatta msamaha, hadi siku watakuja kutambua ya kwamba shosho yangu Mama Ngina ndiyo kiongozi wa jamii ya Gikuyu.
Hey.
Gachagua anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta na baba yake babu yangu Kenyatta hadi ndio waliiba shamba ya Mau Mau. My friend, babu yangu Kenyatta hana shamba ya Mau Mau. Babu yangu Kenyatta hana shamba ya Mau Mau.
Alitoa samba wapi?
Mheshimiwa Naibu Rais, kama unataka kupambana Wakikuyu, pambana na Ruto, ya kwamba Wakikuyu walipiga Ruto kura.
Mjuku.
Sai wanaumia, sai wanateseka kwa sababu gani? Hamukujua kiongozi ndani.
Mjuku swali.
Kiongozi bora, kiongozi anayejali kila mtu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, ndio kiongozi wa Central Kenya.
Na alif.
Asanteni sana.